Kuna vifo viwili lazima ufe
There are two deaths that you must face for God to help you.
ili Mungu akusaidie. Kifo cha kwanza ni kifo cha dhambi,
The first death is the death of sin.
lakini kuna ya pili.
But there is a second one.
This is what we call self die.
Tunaita kufa binafsi.
Yaani ile hali ambayo unaweza kujisubmit 100% kwa Mungu,
The situation you submit yourself 100% before God.
pamoja na elimu ulionayo, pamoja na nguvu ulionayo, pamoja na heshima ulionayo, you decide personal to die.
With all your education, with all your power, with all your title, unaamua kufa mwenyewe kwa ndani.
Hiki ndicho alichosema Yesu about self dying.
This is what Jesus said.
Akasema apendaye mama, baba, ndugu, mke na mume, hata ajipendaye mwenyewe kuliko kumpenda Mungu hanistahili.
Said, who love the mother, father, wife and husband, and even the person love themselves than loving God, does not qualify me.
Alikuwa anatafsiri nini?
What he meant.
Self dying. Hapo ndio utakutana na kitu kinasema katika yeye.
This word come across the word through him.
Hapo ndio kuna kitu kinaitwa katika yeye.
In this you see through him.
Hivi unajua ili Mungu akusaidie hata simamia michakato unaoiweka wewe.
For God to help you will not be with those things.
Mungu akipita kwenye michongo yako hautajua uweza wake.
God go through your work. You won't know his power.
Watu wengi mnapanga mipango unangoja utiki.
Many people plan and wait for it to happen.
Na wengi mnaombea mipango yenu mkimwangalia Mungu atokee kwenye hiyo mipango yenu.
And many of you want God to appear in your plans.
And that is a big error.
And now ni
Na haimaanishi usiombee mipango yako.
does not mean you don't pray for your plans.
Lakini kumbuka kumuomba Mungu ajitokeze yeye kwa njia anayojua yeye.
But remember to ask God to appear in his own ways.
Na ndio maana wakati mwingine utakuwa discouraged.
Sometimes you are discouraged.
Because you are expecting God to follow your map.
Unataka Mungu afuatilie ramani zako.
You are expecting him to follow your map and your direction.
Unategemea yeye Mungu afuatilie ramani zako na mipango yako.
While God is far away from your map and your direction.
Wakati Mungu uko mbali kabisa na ramani zako na mielekeo yako.
Njia zake ziko juu sana, hazichunguziki.
His ways are higher up. They are not comprehensible.
Kiniuliza evangelist, itakuwaje?
If ask evangelist, what's going to be like?
Ninachojua tu yanawezekana.
What I know is that is possible.
Habari ya itakuwaje ni ya kwake mwenyewe.
About how is about God.
Bikira Maria alipofuatwa, nitakuonyesha hapa, anaambiwa umejaa neema, utazaa.
When they came to Virgin Mary, he told you, you are full of grace, you'll have a child.
Nasema litawezekanaje neno hilo?
How possible this world?
Maana ramani yake kichwani inagoma.
Because it is a map in the mind say no.
Mungu akamwambia sio habari yako, weza wa aliye juu utakujilia wewe.
God says, not about you. The power of the Most High will come upon you.
Hebu jaribu kuzitaka njia za Mungu, usitegemee njia zako mwenyewe.
Seek the ways of God. Don't expect your own ways.
Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
The Bible says, cursed is he who depends on a man, who makes a man to be his defense.
Nao kwenye shule ya kujiua, self dying, mwanadamu wa kwanza wa kumtegemea ni wewe mwenyewe,
In the school of self-denial, the first man to count on is yourself.
kabla haujategemea watu wengine.
Before you hope for other people.
So kuna kiwango ambacho unaua hata kujitegemea mwenyewe,
To the extent you kill even depending upon your own.
unaua kutegemea hiyo akili ulionayo, kutegemea uchumi ulionao, alafu unahamisha hayo matamanio, hiyo hali ya kujiongoza mwenyewe unaiweka kwa Mungu.
You kill not depend on your own mind, to depend on your finances. And
Utanielewa nitakapokuwa nafundisha kwa habari ya kanuni.
then you change this, you put, then you change this, you put it to God. You'll understand when I'm teaching about this.
Watu wanaposikia kwamba kumtegemea mwanadamu wanaanza kuwaza baba, mama, ndugu.
When people think about depending on man, you think father, mother, you forget you're also a man.
Unasahau na wewe ni mwanadamu. Unaniambia mtumishi unamaliza, nikamuulize Nebukadneza atakwambia.
Evangelist, what do you mean? Ask Nebuchadnezzar will tell you that.
Nebukadneza alifika mahali akajitumainia mwenyewe,
It came upon Nebuchadnezzar, depended on himself.
akajiamini mwenyewe, akasema kuna mfalme kama mimi sasa?
He trusted in himself. He said, is there a king like me?
Nani ana akili kama mimi?
Who is intelligent like me?
Angalia mji nilioujenga, angalia mambo niliyoyafanya.
Look at the city I built. Look at the things I've done.
Mungu alipoona ya kwamba huyu jamaa anategemea akili zake mwenyewe, akamwambia kwa sababu hujanitambua mimi ndo nawapa wafalme mamlaka, mimi ndo nawasimamisha watu.
When God saw that this man depends on his own mind, because you don't know me, I'm the one who give responsibility to kings. I'm the one establishing people.
Sikuadhibu kwa kutegemea watu, ninakuadhibu kwa kujitegemea mwenyewe.
I don't punish you for counting other people. I punish you for counting on yourself.
Kuna watu wengi mnatafuta kazi, mnazunguka na vyeti kila mahali, na ni wazi hautakaa upate mpaka siku utasema Bwana, ninakutegemea wewe sasa.
Some of you are looking for jobs. You got certificate different places. And you are there, you want to get it. You can't get until today you say, Lord, I count on you now.
Sio qualification nilizonazo, sio ujanja nilionao, sio connection nilionayo.
Not about my qualifications, not about my intelligence, not about my connections.
Mungu akamtupa Nebukadneza porini
And God threw Nebuchadnezzar in the wilderness for all years.
kwa miaka yote. Siku anatoka kule hajasema ndugu zangu sasa wanajua.
The day he came out, did not say, now my relatives know.
Alisema sasa najua personal.
He said, now I know. Now I know.
Kuna mtu ananisikia?
Do you hear this?
Anasema sasa najua kwamba yuko Mungu mbinguni.
He said, now I know that there is God In heaven.
Kuna watu yamkini shule unaopita ya ugumu wa maisha,
Some of you situation are passing in life.
ni Mungu anataka ujue yupo.
God wants you to know He is.
Ni Mungu anataka ujue kwamba yeye ndiye anawezesha watu.
God wants you to know He's the one making able for people.
Sasa sio rahisi kujua namna hiyo,
Not easy to know about this.
au sio rahisi kuanza kusimamia kufata mlengo huo.
Not easy to follow this kind of direction.
Nebukadneza akasema wakati ameinua macho yake juu, akasema sasa nimejua yuko Mungu anayewapa wafalme nguvu na anayewasaidia watu kutawala.
Nebuchadnezzar said, when he lifted his eyes to the heavens, he said, now I know there is God who give kings power, is helping people to rule.
Aliposema namna hiyo, na akili zikarudi na watu wakamkumbuka.
When he said like that, then the mind came back and the people remembered him.
Kwa hiyo wakati unawaza kutegemea mwanadamu, ni dada yako,
When you think about counting on people, your sisters, your aunt, your uncle,
ni shangazi yako, ni mjomba wako, naomba nikwambie, yamkini unajitegemea mwenyewe.
let me tell you, peradventure you are counting on yourself.
Ndio maana maandiko anasema heri wamtumainio Bwana, na anasema wamtumainio Bwana.
The Bible says, blessed, blessed are those who count on the Lord, those who wait on the Lord.
Hajasema watumainio akili zao wenyewe, hajasema watumainio fedha zao.
It did not say those who are counting on their own minds. Say those who count on money, no.
Nitazame usoni, anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa hata milele.
Those who wait on the Lord are like Mount Zion, cannot be shaken, and say abides forever.
There is what we call self-die.
Ndio tunaita kujiua mwenyewe nafsini.